Kila eneo ambalo mradi umepita, kuna maeneo ambayo ni ya serikali, ni serikali yenyewe ilitupatia. Kuna maeneo ambao wakazi wao wenyewe ni maeneo yao, visima vilichimbwa na mabomba yalipita. Lakini hata ukifidiwa fedha, tunarudi kwenye sera inaelekeza vipi? Inaelekeza kwamba lile eneo ambalo sisi tumetoa huduma, kwa mfano tumechimba visima, wale wakazi wa lile eneo wanatakiwa kupatiwa huduma ya maji. Kwa hiyo inaweza ikawa eneo lile liko chini ya wakala wa huduma ya maji vijijini ambaye ni RUWASA, na anatakiwa endelee kufanya utekelezaji, na kuna uwezekano mkubwa kwamba mamlaka sisi wenyewe kuna namna ambavyo tunaweza kuwasaidia hawa watu wa eneo hili la Migungani huko Mbuguni. Mimi nipende tu kusema kwamba uko mradi wa vijiji 7 ambao unaendelea katika eneo lile, na wenyewe umejikita katika kuwapatia huduma ya maji. Lakini kupitia kipindi hichi na redio hii nipokee hii changamoto kwa uzito zaidi.
Ndio.
Ndio namna ambavyo tunawasiliana na jamii yetu ili tuende tukaangalie kwa namna gani tunaweza kujua kwamba imefikia wapi, ni kwa namna gani ambavyo hawa wateja wanatakiwa kupatiwa huduma kwa haraka. Mradi ulivyopita tumeacha matoleo, zile pointi za kusema kwamba hapa tuweke bomba hili, kwa hiyo tumeacha hayo maeneo ya kuwapatia vituo, inaweza kaa tu viko katika utekelezaji.
Sisi wananchi wa kijiji cha Migungani tulitoa ardhi ya kijiji chetu, sio ardhi ya mtu binafsi. Watu binafsi walifidiwa kweli, lakini sasa sisi tumekuwa na hiyo changamoto mpaka tumetafakari kwenye mikutano ya kijiji, tukaona ni bora tungethaminisha ardhi yetu tukafidiwa kama wale watu binafsi. Kwa hivyo na hata maswali yake sasa yanaonyesha yanatofautiana na mwenzake ambaye ni wa AUSA, pia aliwahi kutoa ufafanuzi hapo studio. Sasa unaona ni kama vile taarifa haifahamu, anasema ameichukua. Kwa ile ya kwanza haikuchukuliwa. Unaona jinsi inavyoleta mkanganyiko. Maana mimi nachojua ofisi bwana inakuwa na ushirikishanaji, kwamba ile siku ya kwanza lazima ofisi nzima wangejua kwamba kuna changamoto ya sehemu fulani, kwa hivyo wangekuwa wanaitatua kwa kushirikiana. Huyu angekuwa na majibu leo leo ya kwamba wamefikia wapi. Sasa anaichukua tena kama changamoto mpya, tusubiri tena majibu na utekelezaji wa baadaye. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba tu hivi, hatuna vurugu na mtu, hatumchukii mtu, lakini tunachukia utendaji mbovu. Utendaji wa namna hii unatuumiza sisi wananchi. Tunaongea hivi kwa maumivu makubwa. Omega, hebu fikiri, ndoo moja shilingi 1000, ndoo mbili 2000 kwa siku. Unapataje hiyo hela na mahitaji mengine unayo ya kifamilia? Kwa hiyo mimi naomba kama hawana majibu waseme tu hawana majibu, basi mkuu wa mkoa naye aangalie namna nyingine ya kutusaidia, kama anaweza akatusaidia kwa hao hao, kama ataleta wengine sawa, hatuwezi kumwamrisha wala kumwelekeza.
Mimi namuelewa kweli, Mbuguni ni eneo ambalo tulichimba visima na wananchi wananufaika huku mjini kupitia visima vile. Kwa hiyo anaelezea kwa uchungu, na mimi tu nimwambie kwamba ninaelewa hizo changamoto. Maeneo yote ambayo tumetoa visima yanapaswa kupatiwa huduma ya maji. Kama nilivyoelezea hapo mwanzo kwamba kuna watoa huduma ya maji mjini na kuna watoa maji huduma vijijini. Sisi wote tuko chini ya Wizara ya Maji. Kwa hiyo inawezekana tumepitisha bomba pale, lakini eneo lile ni eneo la wenzetu wa mamlaka ya maji ya vijijini, wanatakiwa kutoa huduma pale. Kwa hiyo ninavyomwambia kwamba nimelipokea kupitia kipindi hichi, inawezekana taarifa hizi ziko kule ofisini, lakini leo ndo nimekuja katika kipindi hichi na tumepokea hiyo changamoto yake. Kwa mimi nilikuwa namuelekeza kwamba kupitia kipindi hichi cha redio hii Arusha One nimeipokea hii changamoto kwa ajili ya utekelezaji. Ina maana nitarudi kule ofisini na wenzangu tuipokee hii, tuone imefikia wapi, alafu tuwe na mwendelezo mzuri. Lakini kupitia kipindi hichi yeye amepaza sauti, inatiliwa mkazo na kufanyiwa utekelezaji zaidi. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu kipya au ni kitu ambacho sikifahamu, ninaelewa. Na ndio maana pale mwanzo nilimueleza nikamwambia kuna maeneo ambayo yalikuwa ni ya vijiji ambayo ni serikali, si unaona kama hivyo alivyoelezea yeye mwenyewe, na kuna maeneo ambayo ya watu binafsi ambao wale watu binafsi walifanywa fidia.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama eneo ni la serikali au ni la watu binafsi, hata kama wangekuwa wametoa eneo na wamefanywa fidia, bado sera inaelekeza kwamba pale ambapo huduma ya maji imetoka au imepita, wale watu wanaachiwa kituo, yani kama kumbukumbu ya eneo lile na kama wahusika ambao tunasema ni beneficiary wa huduma ile. Kwa hiyo sio kwamba nimepokea kama kitu kipya au sitambui mchango wa watu wa Valeska Mbuguni huko Migungani kutoa maeneo yao au uzalishaji mkubwa kutoka katika maeneo yao. Ninatambua mchango wao mkubwa na ninakiri walipaswa kupatiwa ile huduma ya maji safi na salama kupitia mradi huu. Kwa hiyo kupitia kipindi hichi nimepokea katika utekelezaji kwamba wenzangu walifanya wakaishia wapi na sasa tunapaswa kuendeleza wapi. Lakini lengo kubwa sio wao kutoa eneo au sisi kutoa eneo, au lengo kubwa sio kuwazungusha. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanapata huduma ya maji safi na salama, kwa sababu ndivyo sera ambayo inafanyaje inaelekeza vile. Baadhi ya maeneo ya Mlangarini ni maeneo ambayo ndo Tunaanza kuyahudumia. Mlangarini ni eneo ambalo liko nje ya mji wa Arusha kidogo, lakini wakazi wale wanahitaji huduma ya maji safi. Tukikumbuka kwamba alipita Mheshimiwa Rais katika kituo namba 5 cha kusukuma maji, wakatokea wakazi wa pala wakasema kwamba maji yametoka kwetu, kama wa Migungani wanavyosema kwamba maji yametoka kwao, lakini wao hawana huduma ya maji. Na ukiangalia kweli pale namba 5 ni eneo ambalo liko katika kata yao, na ndipo tunaposukuma maji yaelekee maeneo ya Temi na maeneo mengine ya mjini. Mheshimiwa Rais akamwelekeza waziri wa maji, kwa sababu alikuwa pale, kwamba aangalie eneo la Mlangarini na lenyewe lipate huduma ya maji na eneo la Kiserian yote kwa ujumla.